Hivi kina Mwijaku ni ma influencers wakubwa, ndoa pia zinasumbua.
Yule atasumbuka sana, mdomo kama vile kalela chips, atasumbuka sana.
Hujai kuwaza hata kumwombea msamaha kwa sababu
Sina cha kumwombea msamaha. Awe hadi kaza huko huko. Mtu kazoea. Kwanza ili sio una moyo. Wewe mtu anataka kufuta yake kupaka mguu ni shida, mguu na kucha yake imekaa hivi kama kucha ya kuku jogoo yule. Unaona vizuri? Wewe hivyo hivyo kazi ya Harris. Huyu paka nyoke. Mnyoshe kisawa sawa shemeji yangu, mnyoshe. Mimi najua sitaki kuachana. Ila tu amempumzisha hivi kwa muda. Si unaona sasa dada domo limepoa. Unaliona linaongea?
Unanikumbuka, unajua vitu vingi sana. Chanzo cha ugomvi wao na wewe ulivyosikia kwa watu, kwa sababu wewe sio mwanafamilia.
Yule muuni. Mwijaku muuni, ana adabu. Yule kwenye maisha yetu mvumilie sana mwanamke ambaye anakuvumilia kwenye madhaifu yako. Na hawa wanawake wana moyo jamani, siku tuamue waseme wafunguke moyoni, tutakimbizana huu mji. Wanawake wana moyo, tuwape maua yao. Wana moyo sana, wanatuvumilia sana. Wanafikiri kuishi na mwanaume kama kumbuka kama Mwijaku. Si unataka moyo?
Hivi.